Gilly Bonny Online TV.
Jana kwenye hafla ya Mama Samia Hassan Suluhu kwenye chakula cha jioni ambayo aliwalika Young Africans kwa ajili ya kupata chakula na kuwapongeza kwa kile ambacho wamekifanya kuishia kwenye hatua ya fainali baada ya kufungwa dhidi ya USM Alger kwa aggregate kwa kufungwa goli la kanuni. Kwa hiyo mama ameona ni vyema kuwaita Yanga na kufanya nao mazungumzo, lakini pia kuwapa pongezi. Lakini katika hotuba yake ambayo ameitoa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, amezungumzia ishu ya Feisal. Amemwomba Rais wa Yanga Eng.hersi Said afanye juu chini aweze kulimaliza swala la Feisal. Akasema sio vyema vilabu kugombana na wachezaji, haileti picha nzuri kwa sababu wachezaji ndio wafanyakazi. Kwa hiyo mnapoanza kugombana nao ama kuvutana nao inakuwa haitengenezi picha nzuri. Kwa hiyo Eng.hersi yeye aliomba uwanja kwa Mama Samia, lakini Mama Samia yeye amemwomba Eng.hersi kwa maana ya kukaa na Feisal kulimaliza hili swala ili kuachana naye akatafute harakati nyingine, ama Feisal arudi Yanga, wanatakiwa kwenda kulimaliza. Lakini Mama Samia akasema kwamba haiwezekani taasisi kubwa kama Young Africans kuwa na ugomvi na katoto kadogo kama Feisal, ni kitu ambacho ni aibu na hakipendezi kwenye jamii, lakini pia kwenye mpira wetu. Yanga ni taasisi kubwa sana, ina zaidi ya miaka 80. Kugombana na Feisal ambaye ana miaka 25 ama 24 haileti picha nzuri. Feisal ni mdogo sana mbele ya Young Africans. Young Africans ni kubwa sana. Young Africans ina historia kubwa sana kuliko hata Feisal mwenyewe. Lakini pia Yanga inaweza kucheza bila kuwa na Feisal, lakini Yanga inaweza kucheza bila Feisal. Yanga imeshafanya makubwa, ishatengeneza historia kubwa sana, wakati hata Feisal hajulikani kama atakuja kwenye ulimwengu huu wa soka. Young Africans imezaliwa ama imeanzishwa mwaka 1935, kitu ambacho hata nchi yetu ya Tanzania, Tanganyika haijapata uhuru. Hata muungano wa Zanzibar na Tanganyika haujaungana kupatikana Tanzania. Kwa hiyo Yanga ipo. Kwa hiyo si vizuri Young Africans kugombana na katoto kadogo kama Feisal. Wanachotakiwa kukifanya ni kumwacha Feisal aondoke ama abaki Yanga, wao wanatakiwa kwenda kumaliza. Kauli hiyo imekuja baada ya jana asubuhi rais wa Yanga Eng.hersi kufanya mahojiano kwenye kipindi cha Good Morning cha Wasafi TV pale Wasafi. Alizungumza issue ya Feisal. Kwa hiyo mama kama mzazi, kama mlezi mwenyewe anatumia kauli yake kwamba wamelelewa na wakakuzwa, basi kwenye kulelewa na kukuzwa hiki cha Feisal kiwe kimojawapo, kwamba Yanga wamemlea Feisal, wamemkuza, ni muda wao wa Feisal kumwacha kuondoka kwenda kutafuta harakati nyingine ama kumalizana naye kiungwana na kifreshi, kuacha zile vuta ni kuvute. Wakubwa wa mambo wakatafsiri kwamba kauli ya mama ni sheria, kilichotokea pale ni agizo, kilichobaki Young Africans kwenda kutekeleza kile ambacho mama amekisema juu ya Feisal. Yanga na Feisal imechukua taswira kubwa sana kipindi hiki cha karibuni. Tumeona mambo mengi, wamevutana TFF, wamevutana huku, wameenda kasi, wamerudi huku, wamefanya hivi. Feisal amechangisha mchango wa kwenda kasi. Feisal amezungumza vingi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina yeye na Young Africans. Lakini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia amesema kwamba Yanga na Feisal wakae chini wamalizane, ili ni agizo wala sio ombi. Kwa hiyo tunasubiri statement, tunasubiri taarifa kutoka kwa Yanga. Je, wamemalizana na Feisal? Je, wapo kwenye makubaliano na Feisal? Je, wanafanya nini kuhusiana na sakata la Feisal? Lakini mkubwa yeye kamaliza kwamba Yanga wamalizane na Feisal, ndicho ambacho amekizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, wakati Yanga wakipata chakula cha jioni kwenye ikulu ya Dar es Salaam pale Magogoni. Imekuwa ni historia kubwa sana. Yanga walikula wakaenjoy, lakini pia walipewa mzigo kile ambacho walichokifanya baada ya kupata nafasi ya pili kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Hii ni story ambayo nimekuandalia. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine.